Jameni, situmpigieni makofi. Mwisho nataka kusema hivi. Ningependa kusema hivi. Vijana, mambo ya mpira hapa Rongai tumeona imetusaidia kuweka vijana wawe busy, na hivi haijakuwa muda tukiona timu ya Harambee Stars wakicheza kule AFCON, na mumeona vijana maisha yao ilibadilika kupitia mpira. Mimi ningeomba vijana mujikaze kwa hii game. Hapa ni mtu kujituma. Mkijituma kwa hii game, kesho unaweza mascout wa kuone, usonge mbele, kesho uende Gor FC Shabana. Hiyo siku ingine tukuone Spain, Man U, Man City. Sisi tumekuja hapa kuombea Arsenali, nyinyi wote mupate kufaulu. Sisi hatuna ubaya wala chuki na mtu. We wish you all the best kwa mambo yenu. Ningemuita CEO wetu kutoka county alete ripoti ya gavana hapa. Thank you sir. Kwa hivyo tumkaribishe Madam Gladys Kamren.
Haya. Sawa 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 vijana. Mambo! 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 Haya. So kwa siku ya leo nataka kuwatolea kofia wana Hope kwa sababu mmekuwa washindi. Vile vile Masinjeri ambayo ilikuwa timu yangu ya leo, tusife moyo, mimi nilikuwa nawashangilia. Next time itakuwa ni nyinyi, si ndio? Tukubali, sawa? So mimi naitwa Gladys Kamren. Nafikiri jina si geni. Wengi wanajua jina na wajui mwenyewe. So leo nasema jina na mwenyewe wafanya nini? Wapatane, si ndio? Kesho ukinipata huko unigotee, si ndio? Usema Kamuren ni wewe, si ndio? Mmenijua. Haya. So nataka kusema hivi vijana. Vijana, nasema hivi. Haya, before hiyo. Hii mambo ya sport ni kitu ya muhimu sana. Kwa sababu mimi kama mzazi, si unajua mimi kama mzazi wenyu, mimi nalianga kila siku nikiona vijana wakifanya nini? Wakiharibika, si ndio? So mkicheza hii game mutakuwa na time ya mambo ingine, si ndio? So nataka muingie sport, wengine waingie talent, wengine waingie boxing, wengine waingie nini? Ndio muweze kufanya nini? Na sisi kama county tuna support sport, tuna support talent, tuna support hiyo, tuna nurture all those, eh? So iko hivi, nimesikia uwanja hii mnataka itandazwe, si ndio? Hiyo report inapeleka kwa governor. Na hiyo within a short time tutakuwa tumefanya. Ya pili, sawa hata Masinjeri, si ndio? Ni sawa. Ya pili, nataka kuwatangazia kwamba gavana wenyu anawapenda sana na anapenda sport. Wangapi wanapenda Gavana Susan? Sawa. Chemalel ni wetu. Mimi nataka kusema hivi, amepanga tournament inaitwa Governors Cup ya kaunti mzima. Si uongo, Mungu moja. Hiyo I can bet my heart. So hiyo iko inakuja before December tutakuwa tumemaliza, sawa? Ya mwisho, mimi pia kama gender officer nataka kukumbatia wanadada wa sport. Wale footballers mademu wako wapi? Ndio hiyo nyinyi. Haya, mrembo wangu simama. Mimi kwa sababu nimeona Kibet hao wote wameshika wanaume, mimi si nishika wadada. Iko shida. So mimi nitakaa na huyu dada na nimemwambia akuje tupange tuweke tournament pia ya nani? Ya wadada. We must improve kila upande. So mimi siku ya leo nimekuja na mipira number 1, number 2 watapewa. Hata hiyo iko kidogo. So asanteni sana. Siwezi kosa kama mama, hawezi kosa.
So mimi nataka tu kusema mshikilie gavana wangu jameni. Huyu ni gavana mpenda watu. Mshikilie Gavana Susan Kihika. Unaona Rongai Kamuren amepewa kazi. Sio ni mapenzi kubwa kabisa. So asanteni sana, Mungu awabariki. Hiyo wakati mwingine kumwambia leo nakuja, nitamwambia.
Asante.
So iko hivi. Kamuren, Kamuren 2027. Mnataka kusikia? Kuna mama ametuchezea sana, mama county. Mmemwona sura? Hamumjui? Hamjai muona? Haya, tutaongea wakati mwingine. Asanteni, Mungu awabariki.